Shukuru sana, maisha iko sawa kabisa kabisa kabisa. Nimeona kama niko Bongo rafiki yangu, kwa hiyo da nimeenjoy kweli, na enjoy maisha kwenye Radio Maisha.
Eh, karibu sana ndugu yangu, karibu sana bwana.
Asante, asante, asante.
Mimi nimekuwa fan wako kwa miaka mingi kweli bwana.
Mhm, mhm. Ni furaha.
Tangu Violeti, nyimbo zako nyingi unajua kwamba zilikuwa zikikuja zikihit Kenya, watu wanabadilisha maneno mengi sana, maanake watu wanaziimba sana mpaka watu wanaanza kutunga maneno yao tu.
Aha, kabisa. Ni furaha.
Maana kama hii Violet ilikuwa imekuja wakati wa Peace na Ice.
Wa.
Hata Peace na Ice party.
Oh
Oh mama.
Oh yes.
yeah, ni kweli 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 kweli. Sasa Bongo walikuwa wanasema, Bongo walikuwa tunazoea kula hiyo chakula kikubwa, ukikosa kupika nyumbani unatengenezewa zege ili chips mayai.
Eh, eh, eh.
Kwa hiyo wanasema hata chips mayai sipati.
Ah. Hata chips mayai sipati.
Kwa hiyo kila mahali wana nani zako. Hata nikifika Uganda rafiki yangu mdogo wake nani Jose Chameleone nao wana nani yao, lakini sijaishika, lakini alifika akaniimbia, nikasema da, mziki unasafiri, kila mmoja na taste tofauti naona.
Eh, eh. Kila mtu eh, na kila mtu anaimba kulingana na vile wao wanaifurahia, sio?
Kabisa kabisa.
Karibu sana bwana.
Kwa kweli nimefurahi sana, nimefurahi sana, shukran sana. Mapenzi ya Kenya ni makubwa sana kwa kweli, siwezi kuyasimulia.
Ehe,
Ni furaha yangu kubwa sana kuwepo hapa. Mimi ninakuwa proud nikiwa Kenya kabisa kabisa, Kwa sababu napata mapenzi yale ile 100% kabisa, yani sina wasiwasi nikiwa hapa.
eh, eh.
Kwa hiyo
Lakini wafans wako wengi wa Kenya bwana walikuwa wanasema yuko wapi Matonya, yuko wapi? Vijana wengi wanaibuka kule Bongo nini, lakini kuna wale watu ambao ndo wa kwanza kuteka ili soko la nchi bwana, la Kenya hili.
mm, yeah, ni kweli, kweli.
Mbona ukapotea hivi bwana?
Mara nyingi tumekuwa tukiandaa maisha kwenye njia nyingi tofauti. Tumekuwa tukijiandaa kama vijana leo, lakini tuna maisha ya kesho pia ambayo tunahitaji tuwe na family, tunahitaji tuwe na nini. Kwa hiyo kwenye maandalizi mara nyingi tunaingia kwenye biashara, unaelewa. Kwa hiyo biashara inatudanganya mara nyingine, unasema ukikosa leo utapata kesho. Kwa hiyo ukifukuzana nayo unajua ukitia hela mahali lazima uone hela yako inarudi. Kwa hiyo unasema ah, kesho itakuwa sawa, kesho itakuwa sawa. Alafu upande mwingine wa muziki nasahau watu wangu. Kwa hiyo hili ni kosa ambalo nimefanya leo, pia ni nafasi nzuri kupitia Radio Maisha nasema sorry kwa watu wote ambao nimewapa chakula changu alafu nikawacha na njaa kwa muda mrefu, lakini sasa ni moto wa kuotea mbali kabisa.
Mm. Sasa umerudi kwa mpigo.
Ni
Speed yani ile wanasema 4G sijui ni nini, speed moja ya hatari kabisa.
4G network.
Eh,
So uko in the country umekuja, kuna project mbalimbali ambayo unatekeleza ama vipi?
Kuna project kadhaa natekeleza, kuna project kadhaa natekeleza, lakini pia biashara kidogo.
eh,
Sana nimeletwa na mziki kwa sababu ya kiu kubwa ambao watu wangu nimewacha nayo.
eh,
Kwa hiyo nimeshafanya hata video mpya ambayo nimefanyia hapa hapa Kenya.
eh,
Unaona idea ya nyimbo mpya pia imetokea hapa hapa Kenya ambayo ni mpango wa kando.
eh, eh,
Maproducer pia na work nao wa Kenya ama umekuja?
Producers tumework hapa Kenya na Tanzania, kwa hiyo unaweza kuona ni muungano mzuri ambao nimeutengeneza kwa muda huu ambao nipo Kenya.
aha.
Okay.
Lakini pia tumeshafanya collab na wasanii kadhaa ambao wakina Timmy Tdat, wakina Khaligraph Jones, tumefanya na rafiki zetu hao wamesema cheki wanaume tunakula sembe, wakina Jegede,
Cheki wanaume tunakula
Yes.
yes, yeah.
zembe.
Kwa hiyo tumefanya collab nyingi kwa ajili ya kupata chakula ya kutosha kwa ajili ya ndugu zangu wa Kenya. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula, sitawaangusha. Sasa hivi ni bandika bandua, unajua ile tit for tat, yeah?
Eh, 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 bandika bandua.
Kwa hiyo tuseme ni kama unadua a few songs, labda 7 8 songs hivi kabla.
Kabisa kabisa kabisa.
So uko hapa Kenya utakaa kwa muda kidogo.
Nitakaa kwa muda, nitakaa kwa muda, lazima nikate kiwa, mnanipenda sana,
Ah. Alright. Na unaishi mtaa gani
Eh.
sitaki mniache.
ndio mademu wakuje tu wakustoka asubuhi Matonya hata kiss na hug.
Hata kiss na hug sipati.
Ah.
Eh,
Yeah, niko around hapa hapa tu town, lakini ya Nairobi, lakini tutapatana, wasikuwe na wasiwasi.
eh, hapa Nairobi tu. Alright. Lakini watu wakae mkao wa kula
Watu wakae mkao wa kula kabisa.
tena kwa mpigo zaidi.
Kabisa kabisa.
Matonya amerudi kwa mpigo sana, asante sana. Mimi yani kuna wimbo mmoja niliupenda sana, Anita. Anita yani mimi my all time favorite.
Anita.
Yani haishi ladha ile. Na ngoma zako nyingi tu zinaishi kwa muda
Na
Za kwa timeless classics.
mrefu. Eh, Anita.
Mm.
mimi pia napenda Anita, kuna na sehemu zangu Nikisema ile siku zenda, siku zenda kama chizi peke yangu njiani naongea. Yoyote sababu yako Anita kilio pokea. Nairobi na majirani mtaani wanakuulizia. Sina la kuwajibu nabaki kama chizi najililia. Walinambia nikuache wewe, ili mimi niishi mwenyewe. Asikio nikaziba. Yo, Tonya Mbili in the house. Yo, yo. Kwa hiyo na mimi na sehemu zangu huwa nazipenda sana. Wanasema mbuzi gita wakapiga jua wendo wa maishani. Unajua kuna vitu vinapigwa wewe usikii, masikio umeziba nini. Unajua yale mapenzi mazito kabisa. Kwa hiyo kuna sehemu zangu na mimi nazipenda kama wewe unavyopenda.
Right.
Safi sana. Safi sana. Matonya ndani ya nyumba, msikilizaji, sema naye katika mtandao wa Twitter, hashtag ni Maisha Concert Friday. Zama katika Instagram pale unamfollow @Matonya2, sio? Katika Instagram @Matonya2, Twitter
Kabisa. Instagram Matonya 2, Twitter Matonya 2.
mbili jina lako?
Nilifanikiwa kupata mtoto mmoja anaitwa Imran. Kwa hiyo sasa nikaona kama nimeongeza team, kwa hiyo badala ya kujiita Matonya, kwa hiyo nimepata mwenzangu, kwa hiyo imekuwa Tonya 2.
Aha.
Sasa tuko wawili.
Ah.
Kwa hiyo na maana vita hii nimepata jembe, unajua mtoto wa kiume.
Ah. Eh. Eh.
Ah.
Kwa hiyo ikabidi nijiite Tonya 2 sasa rasmi.
Ah. Kwa hivyo kuna binti fulani ndo alikufanya ukapotea katika industry, sio?
Mhm.
Actually, kwenye upande wa biashara na mambo hayo kidogo, kweli wanafariji, lakini hawawezi kunipoteza mpaka kwenye njia ya shughuli zangu ambazo nafanya.
Eh.
Kikubwa na nasema kabisa kwamba ni biashara ndio ilikuwa ikinidanganya kwamba nimeweka hela alafu kila siku inaniambia kesho itapata kesho. Kwa hiyo nikawa nafukuzana nayo.
Nikuulize, tuambie juu ya hii biashara ulikuwa unafanya. Tugusie kidogo.
Yeah, actually mimi ni mjasiriamali, mimi huwa nanunua manyumba kule Tanzania, alafu nafanya matengenezo kiasi, alafu naweka sokoni.
All right. You know. Uh-huh.
Lakini pia upande mwingine, kule kwetu bandarini, kuna watu ambao wanashindwa kukomboa magari zao.
Yes.
Mm.
Ushuru unakuwa mkubwa na nini.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunakuwa kwenye ile minada, lakini pia nanunua magari, alafu nayatoa, nalipa kila kitu, nayaweka sokoni.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona pia mimi ni mmoja kati ya wajasiriamali.
Ah. All right, all right, all right.
Ah.
Alekea alikuwa anatafuta gari, sasa sijui mtafanyaje.
Amefanikiwa, amefanikiwa.
Fanikiwa. Mpe bure, alikuwa anataka
Amefanikiwa.
Nishapata, sio?
Mercedes. Mercedes.
Nishapata. Tuko naye Matonya, msikilizaji. Katika Twitter jamaa wanasema karibu sana Kenya, karibu sana katika Radio Maisha. Watu wako na raha kweli katika mtandao wa Twitter pale.
Wow.
Anaitwa Baroness Mary anasema Anita ilimmaliza mpaka leo inammaliza. Sami Ndiema anasema mwambie msanii akifika Kenya, hii ndio stesheni bora nchini.
Eastern Central Africa.
Safi, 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 safi.
All right. Kumbuka tuko na airtime ya 2000 Kenya.